ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, tumshukuru Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi, neema ya kutuweka hai mpaka leo, hajachukua roho zetu bado, anatupa fursa bado tuishi hapa duniani, japokuwa hii dunia ni temporary, hatukuletwa sisi kuumbwa kuishi hapa au hili ndio lengo letu, ndio final goal. Si lengo la kuumbwa sisi hapa duniani, yani tuketi hapa milele, makao yetu ni akhera. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anatupa umri mpaka sasa, bado hajachukua roho zetu, ili kwa sababu moja, ili tuombe msamaha, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuwa Mwenyezi Mungu akubali toba ya mja ma lam yugharghir, maadamu hajatoka zile kelele za kokona iwafa, yani mpaka kufa Mwenyezi Mungu bado wakubali toba yake, wakubali akiomba msamaha. Wallahu ghafuru rahim, na Mwenyezi Mungu apenda sana kusamehe na mwingi wa rehma, mwingi wa huruma. Kwa hivyo kila tukipewa umri, hiyo ni opportunity, ni nafasi ya kurudi kuacha madhambi yetu, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuomba msamaha. Kwa hivyo ni great, na kwa hivyo ni neema kubwa, great blessing of Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi bado tunavuta pumzi mpaka leo. Alafu neema Mwenyezi Mungu Subhanahu na neema nyingine anatupa siha na fursa ya kuja kuswali salatul Juma na kusikiza khutba zake, neema kubwa kabisa. Na kilele cha neema, neematul Qur'an wa neematul iman. Na neema kubwa kabisa Mwenyezi Mungu atufanya anatupa sisi nafasi kuwa Waislamu, kisha akaleta maneno yake matukufu Qur'anul Karim ili tupate kuongoka na tuone miujiza ya kitabu hichi kitukufu, maneno yake matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika neema nyingine pia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatuweka hai, maana yake tupata Ramadhani nyingine. Wangapi katika wenzetu ambao walikuwa nao last year washakufa, washakwenda kaburini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini sisi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atupa nafasi ya Ramadhani nyingine. Kama mojawapo Ramadhani wakati wa kuvuna, kukusanya mathawabu, kukusanya khairati nyingi. Manake Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wamimina zile thawabu, neema zake azimina zaidi katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo pia neema kubwa kuwa tuko hai. Wenzetu wamekosa Ramadhani, sisi tumeipata Ramadhani nyingine, alhamdulillah. Wako wengi katika sisi waona, kwa sababu vile ukianza Ramadhani kichwa cha kuuma sana, mdomo mkauka, matumbo ya guruma ya vuta yakiwatana, waona pengine hii somo ni ibada ya tumbo, kwa vile tumbo ndio ambayo lalia sana katika somo. Waona hii ibada ya somo ni ibada ya tumbo na kichwa, manake tumbo na kichwa ndio ambao kinauma sana. Na vile vile kuna viungo vingine kama nilivyosema, mdomo pia wakauka kwa shauri somo. Basi wakaona hii ibada ni ibada ya kimwili, lakini la, angalia, tuangalie hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, kutiba alaykumus siyamu, umefaradhishiwa kufunga mwezi wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhisha kaumu nyingine, japokuwa somo zao zilikuwa tofauti na zetu, lakini walikuwa na somo zao pia.
La'allakum tattaqun, ili kwa sababu gani Allah asema Allah subhanahu wa ta'ala la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa angalia hii imani, hii aya inaanza na imani alafu imaliza na takwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mwenye kuamini. Sisi tukiamini dini ya Kiislamu, tukiamini kwa Allah yuko subhanahu wa ta'ala, ndiye ambaye aliyetuumba sisi, ndiye ambaye atatuhesabu siku ya Kiyama. Tukiamini siku ya Kiyama, kama tutakufa tutafufuliwa. Zote hizi ziko wapi? Ziko katika mdomo au ziko katika tumbo au ziko katika kichwa? La, ziko katika nyoyo zetu. Ile imani iko katika kalbi, moyo wa mwanadamu. Kisha alafu katikati kwa saum, kutiba alaykum siyam, katika hii aya. Alafu mwisho la'allakum tattaqun, ili upate kumcha Mwenyezi Mungu. Ile takwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala iko katika wapi? Iko katika maguu, iko katika mikono, iko katika tumbo? La, iko katika moyo pia. Kwa hivyo tunaanza na imani. Mwenyezi Mungu katika aya ameanza na imani ambayo katika moyo, kisha amemaliza na takwa, kumwogopa, kumcha Mwenyezi Mungu nao pia katika moyo. Kwa hivyo lazima somo iko katikati katika aya. Kwa hivyo somo lazima iwe katika kalbu zaidi kuliko kuwa katika tumbo. Kwa hivyo hata ikimtukua Muislamu mema ikamtukua katika daraja ya muumini, ikafanya katika daraja ya muttaqina, ambayo daraja kubwa zaidi kuliko ya muumini. Muumini anaamini tu, lakini mpaka afanye vitendo vizuri, alafu ndio anakuwa muttaqin, aogope Mwenyezi Mungu, aogope yale mambo Mwenyezi Mungu ameharamisha, awate mambo mabaya yote, kisha na zile ibada zifanye kwa uzuri. Ikiwa swala aswali kwa vizuri, kwa khushu, kwa concentration, akisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako Allah tukuabudu, wewe peke yako unataka msaada, iwe ni katika moyo wake asihisi kwa yeye amwabudu Allah peke yake, hana mchawi wala kaburi wala kitu chochote ambacho akiogopa zaidi au akitegemea zaidi kuliko Allah. Wala hakuna mtu yoyote ambaye aweza kunufaisha zaidi bila amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utaona sasa ile somo iko katikati baina iman na takwa, lazima somo iwe katika moyo. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin Allah yanzuru ala qulubikum, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kama Mwenyezi Mungu haangalii zile sura zenu, namna gani wewe ni mrefu, wewe ni mfupi, wewe ni mnene, wewe ni mwembamba. Haangalii hizo, angalie ile moyo wako ufikiria nini, namna gani wamheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani wamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na kupenda vyote vingine vingine vya Kiislamu, kama kupenda Mtume Muhammad, kupenda dini ya Kiislamu, kupenda zile ibada za Kiislamu zote. Kwa hivyo zote ziko katika moyo. Kwa hivyo moyo ndio kitu muhimu. Sasa suala la pili, tushaona kwa somo ni ibada ya moyo kuliko kwa ibada za, ni moyo zaidi kuliko tumbo. Tumbo ni namba 2, yaja baada moyo. Lakini kitu cha kwanza ambacho cha muabudu Allah katika somo ni moyo. Kitu cha pili ndio tumbo na vitu vingine katika mwili ndio kufanya ibada pia na. Sasa vipi utauliza ndugu Muislamu, kwa mwenye somo atapata somo yake katika moyo? Katika dhikrullah, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Bila kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kujua kama Mwenyezi Mungu ni mweza, ana nguvu, yeye ndiye alituumba sisi, ndiye aliumba kila kitu. Sasa zile ndio lengo la somo, na yeye ndiye ambaye anafaradhisha hii somo. Sasa na mimi nafunga kwa sababu kuheshimu amra na kutii amra za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii dhikrullah iko katika ibada zote, si somo tu peke yake. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia utlu ma, katika Qur'ani amwambia Mtume Muhammad utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, na akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia sote, amwambia peke yake utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah, soma yale ambayo umeteremshwa kwako katika wahi, katika kitabu. Kitabu ni Qur'an. Wa aqimis salata, kisha alafu usimamishe swala sawa sawa. Swala ikisimamisha swala sawa sawa, wameswali katika wakati wake.
Imekuwa na khushu, unaogopa Mwenyezi Mungu katika swala. Hiyo ndio aqimi salat, kiamu ndio kusimamisha swala, sio Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilikuwa ni mchezo sasa, mchezo wa panya sasa, badala ya kuwa swala. Lazima zile shuruti, nguzo zake, haswa khushu kwa moyo wako kwa pale, sio pale kufikiria pale ya business, kufikiria pale watoto wako, kufikiria kazi zako na nini. Lazima iwe aqimi salata, salata maanake isimamishe swala barabara, umechukua udhu sawa sawa, umejisafisha na kila najisi kwa zako tahara. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Haya basi, swala hiyo ambayo isimamishwa vizuri yafanya kazi gani? Yazuia, yakataza, tanha anil fahshai, yakataza na mambo machafu machafu machafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote akisema Qur'ani, fahsha ni yale makosa ambayo yahusikana na tupu ya mwanadamu, wal munkar, na madhambi mengine kama kusema urongo, kusengenya, bala zote, kuiba na mambo yote ya jamii haya ingia kwengine, lakini fahsha kama nilivyoeleza, wal munkar na madhambi mengine. Wala dhikrullahi akbar, asema Mwenyezi Mungu, lakini kumbuka Mwenyezi Mungu katika hiyo swala na baada hiyo swala kama tutakavyoona, akbar ni kubwa zaidi, ni bora zaidi. Kwa hivyo lazima iwe dhikri la katika swala. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, na Mwenyezi Mungu ajua yote ambayo mnatenda. Sio ile maswali tu hivi kuinuka kuinuka yaona, lakini angalia ndani ya moyo katika ile swala, wafikiria nini wewe? Uko jua unauona ule utukufu na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, ukanyenyekea, ukachukua kipaji chako ukaweka chini ya ardhi ili kujiona wewe ni dhalili mbele Allah. Kwa wewe wamtaji Allah duniani na akhera, saa zote wamhitaji Allah. Sasa unaona katika swala kuna dhikr, wala dhikrullahi akbar, na kule kumkumbuka na kumtaja Allah katika swala na baada ya swala kama tutakavyoona ni kitu kikubwa sana. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mna aya nyingine hiyo, enyi mnaamini, ile adhani ya siku ya Ijumaa ikishaadhiniwa, fas'au ila dhikrillahi, nendeni. Angalia, hakusema fas'au ila salati aljumaa, Mwenyezi Mungu asema fas'au ila dhikrillahi, nendeni katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hakusema fas'au ila salati aljumaa, kuonesha dhikrullah ni kitu kikubwa sana, kumkumbuka Allah, si katika somo tu, katika swala nyingine tu, katika swala aljumaa, katika ibada zote kama tutakavyoona. Wadharul bay, kisha wacha business, wacha office, wacha kazi zako, uende ukaswali salatu aljumaa. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hiyo ni bora kama nyinyi mwajua. In kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua. Hiyo ni bora kwa nyinyi ikiwa nyinyi mnajua. Fa idha qudiyat salat, sasa swala ya Ijumaa ishamalizika, ishatekelezwa. Fantashiru fil ardh, sasa tokeni, nendeni katika ardhi. Tufanye nini? Wabtahu min fadlillah, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu, yani rudini katika kazi zenu za halali. Ikiwa wauza, nenda kauze. Ukiwa una office, nenda kwa ofisi. Ukiwa una kazi, nenda kazini. Ibtahu min fadlillah, swalatul juma ishakwisha, uswali, ushasikiza khutba zake, ushamaliza, sawa sawa. Asema Mwenyezi Mungu, tokeni sasa. Lakini angalia, hakusema basi nendeni huko mkapiga majuisi huko na nini mafanya au mkafanye kama sisi kwa Ramadhani, mwende mkafanye mastarehe yenu tu ya halali huko. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata katika hiyo kuuza na kununua na biashara na kazi za ofisi na kazi zingine za viwanda, asema wadhkurullaha kathiran. Baada mshatoka mshakwenda katika business, kumkumbuke Mwenyezi Mungu sana. Maanake wakati ule wa kuuza wamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme shati hii mmenunua 2000, kumbe wewe umenunua 1,000 tu, waapa tena wallahi nanunua 2,000. Hapa hakuna dhikrullah, kukumbuka Allah. Maanake useme urongo kisha unaapa hizo zote kiapo cha urongo, zote ni madhambi makubwa. Kusema urongo, kuapa urongo, au ukachukua machungwa yale wauza machungwa kavu, ukachukua yale machungwa mazuri ukaweka juu, yale ambayo mabaya ukaweka chini, ukamwambia machungwa mazuri, chukua chukua chukua. Man ghasha falaysa minna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwenye kucheat, mwenye kudanganya, con man, hata kama ni businessman, laisa minna, asema si katika sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu anakwenda kufanya biashara adanganya danganya watu, aibia watu, au za mabovu na mazuri pamoja, kisha kwa bei ile ambayo mazuri, amwambie bwana, kuna haya mengine chini mabovu, kwa hivyo angalia kama waweza bei hii, haya tukua, huwezi basi si lazima, si haina haja kukona kudanganya. Mwambie haya machungwa juu mazuri, lakini haya mengine ya chini haya mabaya, kuonesha haya mengine mabaya. Kwa hivyo hii bei nakupa mimi. Sasa yule mwenyewe ataangalia, kaweza kununua mazuri mabovu kwa bei ile ulimwambia, atanunua. Kama hawezi atasema sitaki, bei hii ni kubwa sana, maana yake mengine yanauza, mengine yanauza hapa. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kwa sababu gani? Mkishamkumbuka Mwenyezi Mungu katika business zenu ndio mtafaulu, business ndio itanawiri, pesa nyingi za halali zitakuja na baraka. Unaona namna gani? Katika swala pia hizo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia tumkumbuke Allah ndani ya swala, tumkumbuke Allah ndani ya ofisi, ndani ya business, ndani ya soko tukiuza, baada ya swala. Katika haji kuna dhikrullah. Naam, katika haji iko dhikrullah. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waadhin fi nnasi bilhajj, tangaza kwa watu waje wa hiji. Yatuka rijalan wala kulli dhamirin, watakuja kwa maguu na watakuja kwa mnyama ambaye amekonda, kama ni farasi, kama ni ngamia, kama ni mnyama gani, kama mnyama gani. Sana area za kule ilikuwa za jangwa, na mnyama sana alikuwa akitumika ni ngamia, kwa sababu atoka safari ndefu, lazima akifika pale anchoka, ankonda. Wala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, watakuja kutoka mtia mahali mbali sana kabisa, waje kuhiji Waislamu. Ili nini? Liyashhadu manafia lahum, ili wapate kuyaona, washuhudie manufaa ya wenyewe katika kuja haji. Kisha alafu nini? Wayadhkuru isma Allah. Hiyo unaona katika haji pia kuna asema Mwenyezi Mungu yadhkuru isma Allah, walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kisha walitukuze, kisha wakumbuke Allah. Unaona katika haji pia kuna dhikrullah. Wadhkuru isma Allah fi ayyam ma'lumat, katika zile siku ambazo zinajulikana, siku za haji, kuanzia siku ile ya 8 ya Tarwiya, siku ya 9 ile siku ya Arafa, na zile siku ya Nahri, siku ile ya kuchinja, yani siku ya Idi, na zile siku tatu za ayamu tashriq. Zote hizi ni siku chache, maana si siku nyingi, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Fi ayamin ma'lumat, katika zile siku ambazo zinajulikana. Ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa atimul ba'sa al-faqir. Kwa vile Mwenyezi Mungu alivyowaruzuku katika wanyama wakoa. Wanyama hawa ni kina ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Manake hawa ndio wale wanyama ambao watindwa watu wakienda haji. Min bahimati fakulu minha wa atimul ba'sa al-faqir, basi hiyo nyama ni halali kuleni, maanake hakutendia mwingine. Watu wakienda kwa hiji wamtendia Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata amri zake. Hawakuja pale na mashindano ati sisi tutashindana na grupu ile na grupu hii tutashindana, alafu atakayetinda mbuzi wengi atakuwa shinda, maana yake atinda mbuzi wengi. Hiyo ni haramu. Hakutindia kwa shauri Allah, hakutindia kwa shauri competition, kwa shauri mashindano, ikiwa mashindano ya ngoma au mashindano mengine yote ni haramu, maana yake hakutindia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa wanatindia kwa shauri Allah katika haji na ibada kubwa, ndugu Waislamu. Sasa unaona pia katika Ramadhani kuna dhikrullah, katika swala kuna dhikrullah, na katika Katika haji kuna dhikrullah, katika salatul jumaa pia kuna dhikrullah, kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumtukuza. Haya, twende katika zaka. Zaka pia ni katika nguzo za Kiislamu, iko kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Naam, kanat ummul mu'minina Aisha radhiallahu anha tuatiru kula dinarin tuti ala almiskin. Na Aisha ummul mu'minin, mama wa Waislamu, alikuwako kila akitoa sadaka tuatiru dinar, ile dinar au dirham alikuwa akipaka mafuta mazuri. Akaulizwa, wasuila hadha, akaambiwa kwa nini wewe kila ukitoa dinari za zaka au sadaka waweka mafuta mazuri? Faqalat, akasema annaha tadau as-sadaqa fi yadi llah kabla an taqa fi yadi almiskin. Asema kiitoa ile shilingi ile dola kwanza ameiweka kwa mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla haijaingia katika mkono wa maskini au fakiri. Unaona, hiyo ni dhikrullah, amekumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alimwambia atoe zaka, ndiye Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia atoe sadaka. Kwa hivyo ajua ile muhimu wa kutoa na kuwa si kutoa tu, dhikrullah, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa mtu akuja maskini, ataka shilingi, ha hiyo ishatoka, chukua shilingi 10 nenda zako, ataka shilingi 100, ha hiyo shilingi 100 tu. Angalia Umm al-Mu'minin Aisha radhiallahu anha, kabla hajampa maskini ile senti ile pesa, aipaka mafuta mazuri kwanza, kwa sababu ana hakika kwa Allah yomuona, na Allah ndiye alimwambia afanye kazi ile ya kutoa. Kwa hivyo amkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kabla haijafika, na ingia katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ile dinar au dirham haijaingia katika mkono wa maskini. Allahu akbar! Angalia hata katika kutoa, angalia watu namna gani vile wamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kila ibada na kila mara, kila saa yote, sio katika swala. Maana katika swala ukiangalia ni nyakati fupi tu. Katika hizi swala tano pengine ni dakika 5, dakika 10 kwa msikitini, ikizidi saa pengine dakika 15, lakini kuto huko nje. Kwa hivyo kwa nje kule dhikrullah pia atakaiendelee, sio katika msikiti tu. Au siseme sasa bana sisi hatuko msikitini, sisi tuko katika biashara sasa. Ala, kama kusema astaghfirullah ni maneno mabaya sana. Waka kusema sasa Mwenyezi Mungu hafanyi kazi, hafanyi tena kazi sasa. Sisi tuko katika biashara, kwa hivyo tunaweza kufanya takalo. Hatuwezi. Lazima tu dhikrullah kila wakati, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha pia. Anatuambiaje? Anatuambia kuwa katika dua ambayo watoa wasema wakati ukitoa zaka au ukitoa sadaka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha Allahumma ij'alhu maghnaman wala taj'alhu maghraman, ijalie ya Rabbi hii sadaka hii zaka niliyotoa. Si lazima useme kwa nguvu yule maskini asikie, sema kwa moyo wako, maana kama nilivyosema moyo ambao ndio muhimu, useme kwa moyo wako, jalie hii sadaka hii zaka iwe ni prosperity, ndio kupata, ndio gain, ndio booty, ndio spoils. Yani hii jalie hii sadaka zaka ni kukua na kupata na kuzidisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema mwenye kufanya jambo, ukitoa kitu Mwenyezi Mungu yukhlifu, ukupa badili yake au zaidi, akupa zaidi pengine kwa ile nia yako ilivyo nzuri. Wala tajal maghrama, wala usijalie ni expense au ni loss. Usione kuwa katika milioni unatoa 100,000, sasa milioni yako ishapungua iko kwa 90% kwa sababu 100,000 ushazitoa kwa sadaka, kwa zaka. La, hakuna kwa kitu kipungua. Mwenyezi Mungu siku zote azidishe. Ndio akasema wala tajalha maghraman, usijalie kuwa hii sadaka ni loss au ni expense, yani pesa zimeshapungua, hajapungua kitu, bali ukipeleka khaira kule. Kama jua ile hadithi Muhimu ambayo inajulikana sana, alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani akamuuliza na Aisha katika yule mbuzi umegawanya maanake kwa maskini ngapi na ngapi imebakia? Akasema imbakia guu moja. Akaambia ile guu imbakia ni yale iliyokuwa maskini, ile ndio ilibakia, maanake yale kuna peponi, ile ni malipo ya peponi, yale chakula kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye hili guu halijatolewa, hili ndio bado halijabakia, maanake bado hajatolewa, hajakuwa maskini au hatujakula sisi, shafahamu lile ambalo kwa maskini yale ndio yabakia, maanake ile kwa katika kitabu chako, katika hesabu yako, katika siku ya Kiyama, kwa wewe utoa mbuzi mzima, imebakia guu moja, ile mbuzi mzima bakia guu moja, ile mbuzi mzima ndio pale kasura lile lege ambalo litolewa au lile guu ambalo libakia. Vile vile katika hadithi nyingine ya Nabii Huraira ambao atuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama yani katika swala la Lailatul Qadri katika usiku wa Lailatul Qadri, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, asamea madhambi yote yaliyopita yafutwa. Wa man sama ramadhana, mtu ambaye atafunga mwezi mzima wa Ramadhani imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na yeye pia atakayefunga mwezi mzima atasamehewa madhambi yote yaliyopita. Haya, asema Mtume Muhammad, imani, kuamini, maanake afunga kuamini, kuamini kwa Mwenyezi Mungu yuko na muamini, kuamini Mwenyezi Mungu ndiye alimfaradhisha kufunga mwezi wa Ramadhani. Hiyo imani iko katika moyo. Ihtisaban, kisha anataraji kuwa atapawa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio wafunga tu, ataraji kwa Mwenyezi Mungu ataitakabali somo yake, kisha atamlipa siku ya Kiyama. Hiyo kutaraji na ku expect iko wapi? Yeye katika moyo. Kwa hivyo utaona dhikrullah iko pale vile vile. Halafu sasa, ndugu Waislamu, ikiwa ibada inayo mambo haya ya dhikrullah, natija yake italeta nini? Ikiwa ibada inayo dhikrullah, kwanza ile ibada itakuwa nzuri, ile ibada itakabaliwa na italeta natija, italeta change. Yaani mtu akafunga mwezi wa Ramadhani kisha akamaliza, akawa baada ya Ramadhani yuko kama vile zamani alikuwa akivuta sigara, Ramadhani ikuja, Ramadhani ikwisha, asharudia sigara zake, hakubadilika, huwa hakuna faida. Manake atakuwa hakupata faida ile ya Ramadhani, kwa sababu ile Ramadhani kama ujuavyo inkuja kumbadilisha mwanadamu. Sisema pale kwa mwanzo wa kutoka awe muumini awe attaqi, Muislamu mzuri. Kwanza alikuwa Muislamu ameamini dini ya Kiislamu, lakini azidi awe minal muttaqin, katika wale Waislamu waliomcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaona amechange. Alikuwa Muislamu tu zamani, lakini sasa anakuwa taqi, anaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Uislamu wake daraja yake imekwenda juu. Sasa ikiwa mtu avuta sigara, sigara madhambi, maana yake na madhara mengi, kansa, nini, bronchitis, mambo balaa nyingi, na kumwaga pesa, kuchoma pesa, usitezee ambazo pesa zile zinaweza kumfaa mtu mwingine akanunua chakula akala, za choma tu kwa moshi wa sigara. Baada so arudia vile vile kama zamani, anza tena kuvuta sigara. Faida gani amepata? Hakupata. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, man lam yadaa qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hawati kusema urongo, wal amala bihi, na vitendo vibaya, falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Sasa huyo asema Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hana haja yeye kuketi na njaa kutwa toka asubuhi mpaka jioni, ndio umemkauka ati wafunga, lakini bado yeye aendelea na mambo ya madhambi kama urongo na vitendo vingine vibaya. Kwa hivyo yaani somo yake haina malipo, haina sababu. Inkuwa na juu wala atash, inkuwa ni kiu na njaa ambayo haina faida. Min hadithi Abi Huraira rawahu al-Bukhari.
Hadithi ambayo sahih katika kitabu cha Imam al-Bukhari, na alafu alisema hadithi hii ni Abu Huraira. Kwa hivyo utaona sasa ile natija, ile result ya kutukua kufanya somo ina dhikrullah, kumkumbuka Allah, natija yake ni hii, yafanya mtu hata mambo mabaya awe mzuri, awe Muislamu bora mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile qala Allah ta'ala katika hadithi qudsi, Mwenyezi Mungu asema kullu amali ibn adam lah, amali zote mwanadamu zake yeye mwenyewe, illa sawm, manake malipo yake yajulikana, illa sawm fa innahu li, isomo ifanywa mimi. Manake unajua somo kuna siri, waweza kusema mfunga, kumbe huko ndani jikoni na kila ukifita chumbani kila huko. Kwa hivyo wafanya, manake ina ikhlas, kwa sababu ibada nyingine ukifanya uonekana, kama kuswali wainuka unaonekana kuja msikitini uswali watu wakuona, lakini somo waweza kusema, mtu anaweza kusema mfunga, kumbe akienda chumbani kwake asimame milango wala. Kwa hivyo ni ibada ambayo inayo ikhlas, ina ajuani Allah subhanahu wa ta'ala. Maana hata ukifunga milango ya chumba ukala kule, Mwenyezi Mungu akuona ndani kule. Fa innahu li, asema Mwenyezi Mungu isomo yangu mimi, wa ana ajzi bi, kwa hivyo mimi ndio nitakayelipa. Yani malipo yake pia zile thawabu ambazo nitazitoa na malipo ambayo nitatoa kwenye kufunga, mimi ndiye ambaye nimeweka ni siri mpaka siku ya Kiyama ndio tutaona inshallah malipo ya somo. Wasiyamu junna, na hii somo ni kinga, na kinga siku zote ni katika anza katika moyo. Kinga ni katika moyo, manake ya kinga katika mambo kama tulivyosema, mambo mabaya yote. Wa idha kana yawmu sawmu ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, basi yule ambaye wafunga, yule ambaye ataamka iwafunga katika siku zote, yani fala yarfuth wala yaskhab, asifanye aseme maneno machafu machafu, maneno upuzi, wala yaskhab, wala asianze kufikishana na watu wa kelele na kufujo, kuleta maneno ambayo majadiliano yasikuwa na maana. Fa insabahu ahadu, basi mtu yoyote atakayemtukana au qatalahu, au atakayempigana naye, falyakul inni mru'un saim, asema mimi ni mtu ambaye nimefunga, kwa hivyo siko tayari kujibizana na wewe ala kupigana na wewe. Walladhi nafsi Muhammadin biyadi, asema sasa hapa ni katika hadithi Mtume atueleza, walladhi nafsi Muhammadin biyadi. Sasa Mtume atueleza kwa katika yule ambaye nafsi ya Muhammad katika mikono yake, yani Mwenyezi Mungu hapa kwa Mwenyezi Mungu, manake nafsi ya Muhammad iko katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La khalufun famisaim atyab inda Allah min rih misk, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi inaanza hadithi kudsi. Sasa Mtume Muhammad atuambia pia katika ile harufu ambayo yatoa katika kinywaji cha mwenye kufunga ni bora kuliko harufu ya miski. Walisaimi farhatani yafrahuhuma, na mwenye kufunga ana two joys, ana furaha mbili. Idha aftara fariha, akifuturu jioni pale, akiondoa ile kiu yake na maji yale baridi, asikia furaha lazima, kwa sababu kiu ilikuwa ikimuumiza, njaa ilikuwa ikimuumiza na wala sasa. Wa idha laqiya rabba fariha bisawmihi, na akikutana Mola wake siku ya Kiyama atazima tafurahi inshallah, kwa sababu anajaribu kufuata nguzo zote za somo na akaifanya kwa vile inataka nao, sio kuwa wafunga ati ataka kuslim, atakukonda au ataka sababu nyingine ambazo huondoa ikhlas katika somo. Na vile vile angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema yake anatujalia sisi si mtwa. Unajua mtwa? Mtwa ni ule mtungu mweupe yule ambaye hata ukienda katika shamba jioni usiku wa manane, saa 8 za usiku, bado utaona iwala ile mbao day and night, hata hasimami. Ndio mtu akiambiwa akimtukana mwenzake akimwambia wala kama mtwa, huwa amemtukana vibaya sana, manake aiwala sana 24/7, 24 hours 7 days a week. Na Mwenyezi Mungu sasa kutujalia hivyo. Kwa sababu gani? Kile chakula cha mtwa ni low grade, hakina vitamin na ma protein kama vile vitu vyakula ambavyo atupa Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi, kina nyama, kina kuku, kina samaki, kina mboga, kina mtele, kina wali, kina ugali.
Ambazo vinjaa macarbohydrate, vinjaa maprotein, vinjaa mavitamins, vinjaa minerals, lakini bao ambayo wala mtwa ina protini gani ndani? Ina macarbohydrate mangapi katika mbao? Bao kama hili hamuna, ndio kawa lazima ale 24/7, ale mchana hata saa 8 za usiku. Wewe kwenda shamba, fungua mtanga, angalia wale mtwa, utaona wao wala hawasimami saa zote, wala mchana na usiku. Ndio sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi antupa chakula kizuri ili tuweze kufunga, kwa sababu hatuhitaji kula 24/7, kula kila saa, kila saa, kila mara, hatuhitaji sisi, kwa sababu chakula chetu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa kizuri zaidi kuliko kile cha mtwa. Wallahu a'lam. Dear brothers,